Ni bahati ya mtende rafiki yangu.
Kweli yani.
Kwanza mimi nilikuwa naja kwako nyumbani. Ndugu yangu na matatizo.
Matatizo gani?
Nyumbani kwangu tunagombana. Mama watoto tunagombana. Sababu ni Michelle aende shule. Na mimi nimeishiwa kabisa ndugu yangu. Sijui utanisaidiaje.
Kusaidia nilikuwa niko tayari. Hiyo pesa nitakayopatia itakuwa ni mahari ya mtoto wako.
Mahari ya mtoto wangu? Hautanidai?
Sitakudai.
Ah, basi vyema. Hatumesema hutanidai? Ah, wewe ni mtu wangu.
Atende zetu.
Ah, sawa. Nilijua mimi kwamba utanisaidia wewe. Maana nimejaribu kutafuta watu wengi lakini wote wananirukaruka. Lakini nilijua kwamba wewe mzee Saidi wewe ni mtu wangu. Kwanza tumetoka mbali sana na wewe. Watu wengi Mama Michelle.
Wasemaje?
Michelle yuko wapi?
Michelle ametoka ameenda kwa rafiki zake.
Sasa njoo mke wangu nikuongeleshe kitu. Leo na mambo mazuri.
Mazuri gani hayo? Hebu niambie.
Niko na mazuri nakwambia. Kaa nikwambie. Si nimetoka hapa.
Ehe.
Nimeenda kwa mzee Saidi.
Kupata nini huko?
Wewe hizi shida zetu za humu ndani ya nyumba, wewe unaelewa. Sasa nilivyoenda kumuona mzee Saidi, kwanza tumekutana njiani.
Wewe wakimbia shida wewe.
Sasa utafanyaje mke wangu?
Shida haziishi.
Ah, sasa ngoja nikwambie. Ndio ujue kwamba leo niko na mambo mazuri. Nilivyoenda kwa mzee Saidi, tumekutana njiani. Yeye pia alikuwa anaenda mishemishe zake. Nikamsimamisha. Nilipomuomba mkopo, mzee Saidi amenipa mkopo lakini kwa masharti.
Huo mkopo kwanza utakufanyia nini wewe?
Tuendeleze nyumba yetu, familia yetu. Hata na sisi tuwe na angalau hata nyumba nzuri mke wangu.
Babake Michelle utajiingiza mahali ambapo hapaingiliki.
Ah. Nyie kina mama mambo yenu ni hayo. Ukiambiwa hili unaleta hili. Sasa sikiza.
Na nyinyi kina baba kazi yenu kudharau wanawake.
Sikiza nikwambie.
Ah, sema hilo lako ulilonalo.
Mzee Saidi ameniambiaje?
Nimekwambia nini?
Amenipa pesa lakini ameanza mahari.
Ya nani?
Si mtoto wako Michelle.
We nawe wewe. Hayo mambo yako hayo. Nilikwambia siyataki hayo.
Usinioteshe kidole
Yule mtoto bado yataka kusoma, husikii wewe?
Usinioteshe kidole.
Waona wenzako wanachukuliwa na magari, afikiri ni hiyo.
Mimi mzee pesa ndogo. Mazungumzo yangu huwa ni final, hayapingwi na ataolewa.
Jua naye huyu ataolewa, lakini hizo pesa hizo zitaisha na utabaki hivyo maskini.
Shikamoni. Shikamoo baba.
Marahaba. Michelle.
Naam.
Hebu njoo mama. Kaa hapa kwa mama yako. Kuanzia leo utakaa ndani.
Nikae ndani?
Ya, huyu mama yako huyu atakufundisha kupika, jinsi ya kuishi na mume wako. Sasa hivi wewe ni mke wa mtu.
Nini?
Wewe ni mke wa mtu.
Baba, mimi nitakuwaje mke wa mtu na bado nasoma?
Unasoma nini pumbavu?
Sikia.
Baba, mimi nataka kuelekea kidato cha kwanza alafu nataka niolewe tayari.
Huyu babako ni tamaa ya pesa hiyo imemwingia.
Hakuna tamaa, tamaa, tamaa hakuna.
Mama,
mtu anaolewa.
Hakuna nini, mwache mtoto asome.
Kwanza mimi sikiza.
Kama pesa huna mimi nitakwenda limia vipande kule na huyu mtoto asome.
Mimi hapa nasomesha jembe langu, si mtoto wa kike. Usememaliza darasa la 8 ni kuolewa.
Wewe fundisha hilo jembe lako.
Mimi na kwanza nakula mahari.
Baba, masomo ni kwa kila mtu, sio mwanamume peke yake, hadi wanawake.
Nyanyako hakusoma. Babu yako ndo alisoma.
Oh, sasa wataka na yeye asisome.
Mama,
Asisome kama nyanyake. Basi mimi nataka huyu mtoto wangu asome.
Hata wewe mwenyewe hukusoma.
Basi mimi kama sikusoma nitafundisha mwanangu.
Ni lazima.
Lakini baba.
Hakuna cha baba, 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 baba. Nasomesha jembe peke yake.
Watu hawakusoma, wasi wasisome wote.
Hata mtoto naye asisome kwa sababu ya kutaka mali.
Ataolewa.
Hao watoto wako wa kiume watakuja kuacha, watakuacha hao. Watapata bibi yake akae huko huko huko, wewe walala na njaa, washinda na njaa, hati jembe langu jembe langu.
Mama, nimetaka uolewe, mshenzi mkubwa wewe. Usiweze kunipeleka huku na huku.
Baba, lakini mimi nikiolewa nitafanya nini mimi? Si bado mimi ni mtoto mdogo.
Kuolewa kwako mama ndio manufaa yangu mimi. Hebu angalia maisha venye yako mama.
Lakini baba, mimi si bado ni mtoto mdogo, nahitaji nisome ndio posa nije nigeuze haya maisha hapa nyumbani.
Hapana mama, maisha ya siku hizi ni uolewe ndio baba apate manufaa.
Sasa ndo nakwambiaje baba, we niache tu nisome ndiposa najageuze hii nyumba, utakuwa mahali pazuri pia.
Unapoolewa mama, mimi ndio nitakuwa tajiri.
Lakini baba, si mimi ndo nitakaichagua bwana mwenye atanifaa.
Unasemaje?
Nasema
Hakuna cha kuchagua bwana, isipokuwa ukiolewa ndio nitakuwa tajiri mimi.
baba, lakini mbona lakini unielewi?
Hakuna cha lakini.
Kakangu kipenzi, si unanipenda?
Nakupenda tena sana.
Sasa kama unanipenda, tuongee na baba asitishe hii mambo yenye anataka. Nina malengo yangu, yani nina ndoto nyingi sana. Kama nataka kuwa daktari sasa hivi. Na siwezi kuwa daktari kama sitaendelea na masomo.
Ni jambo zuri sana na pia inabidi ulipambanie. Na kama kweli unataka kusoma, basi niutie bidii. Na mimi pia nitaweka juhudi zangu kwa ajili ya kuongea na baba. Unaona? Haki yako wewe lazima upate.
Nitashukuru sana.
Mambo ya kuolewa sijui eti ndoa za mapema, hiyo hakuna kabisa. Mimi lazima nitakupambania na nitaongea na baba na lazima natumai atanielewa. Kwa hiyo ile wewe toa shaka. Sawa?
Nitafurahi kwa hilo kakaangu, kwa kuwa unanielewa. Ndio maana nakupenda.
Sawa, wewe usifanye wasiwasi.
Unanitia moyo sana.
Usitie wasiwasi.
Sasa nitaongea naye tu wewe. Mimi sitaki kuolewa kabisa, sitaki. Nataka nibadilishe haya, ona maisha yetu yabadilike.
Wenyewe hali yenyewe ndio hiyo. Afu tena wewe usitie wasiwasi. Wewe.
La nani?
Lakini wajua nini? Bado uko mbele mbele kwenye watu wanasema ni kugumu, ni kugumu, na sisi tuende tukakuone, si ndio?
Ah, wapi? Kila mahali wanasema ni kugumu, lakini hata sioni kama kuna ugumu wowote.
Si ategemea na akili yako.
Ni hivyo. Lakini hata sioni kama tuna mafanikio kwa mbele.
Kwa nini?
Sina mjua yule babangu mzee pesa ndogo anavyopenda pesa kwa jina lake.
Namjua.
Eti sasa nataka niolewe.
We, kwani wamepangana? Kwa sababu babangu pia naye yasema yataka niolewe. Tena yasema hiyo ndoa ishapangwa tayari.
Nasikia ndo mila, kwa sababu wanawake wote wa hiki kijiji wengi ukimaliza darasa la 8 tu waolewa tayari.
Sasa nikwambieje? Nataka mimi na wewe tuwe mfano mzuri wa kubadilisha hizi mila zao, sawa?
Lakini tutaanzaje?
Hey, kuna mbinu nyingi za kubadilisha hizi mila zao, sawa? Sisi tusiweke kama wa mazumbukuku, sawa? Sisi wenyewe tuna ndoto zetu. Si wataka kuwa daktari?
Ndio.
Mimi nataka kuwa lawyer. Sasa itabidi hapa tuangalie venye tutafanya kwa sababu hali hii tutaozwa mapema na sisi bado ni wadogo.
Ni sawa, lakini naona tusifaidike peke yetu. Sisi tukamweleze ile rafiki yetu Zai.
Oh, sawa. Zai. Oh, yule Zai mmoja.
Eh, huyo huyo.
Haya, sawa. Itakuwa vizuri pia.
Sawa basi twende. Sipoteze muda, time ndio hii.
Njia ni gani?
Twende tu hivi.
Shoga zangu, mambo zenu?
Poa.
Vipi, umetoka wapi huko?
Tutoka hapo tu hapo. Waona huu mguu ulikuwa waja kwako.
Kivipi sasa?
Yaani ni bahati ya Mungu. Maana nilikuwa tumepangana tuje huko kwako.
Mje mfanye nini?
Ah, dada we. Tuko na story tu hapa ndogo.
Tuko na
Haya,
Lakini
mengi mazuri ya kukwambia. Wewe hata usijali. Na ni mazuri tu.
najua nyinyi hamuniangushi.
alafu wajua jambo jema huwa halihitaji haraka.
Sasa ni hivi. Sisi tulikuwa pale na dadangu tumekaa tukapanga Si kuna hao wazazi wetu wanataka watuoze mapema. Ah, pole dadangu. Yamaanisha hiyo ni ukweli na itakuwa.
Haya.
Sasa hao wazazi wetu wanataka watuoze, hawa mababa zetu, kwa sababu wana tamaa ya pesa. Kuna yule sijui baba pesa ndogo ambaye ni babake huyu na yule babangu mzazi. Tumemaliza darasa la 8 juzi, sasa hivi tunataka kwenda mbele mbele kwa sababu watu wanasema ni kugumu, ni kugumu, tunataka twende tukakuone. Wajua malengo yetu sisi, mimi nataka kuwa lawyer, huyu anataka kuwa daktari. Na wewe nilikusikia sijui anataka kuwa nini? Mwanahabari. Sasa
Ili tutimize haya malengo yetu lazima tusome. Hatuwezi pata kazi yoyote kama hiyo kama hatujasoma.
Mwazunguka kote. Basi si mniambie story gani?
Sasa story haja hivi. Mimi na huyu dadangu tumekaa pale tukapanga tutoroke, lakini si kwa ubaya. Tutoroke ili tujisaidie sisi wenyewe mbeleni.
Mwende wapi?
Twende huko mbele mbele tu tukatafute kama tutapata.
Mbele mbele wapi?
Ah, wewe.
Tunaenda mahali ambapo tunajua hatutaozwa. At least tunaweza endeleza masomo yetu.
Haya, huko mkienda pata kitu kibaya huko cha kuwafikia mtasema nini?
Hatuwezi pata kitu kibaya.
Mtalaumu nani dada?
Maulana mwenyewe yuko pamoja na sisi, kitu kibaya.
Najua yuko pamoja na nyinyi, lakini hivi vichochoro hivi kuna watu wabaya huko kwenye mwaenda.
Dada.
Tulieni kwenu.
Dada.
Usiniambie uko radhi kuolewa hivi sasa hivi venye umemaliza darasa la 8.
Mimi siko radhi, lakini huko waenda huko wajua nani huko?
Dada, dada. Dada, mimi naona huyu yuko tayari kuozwa mapema. Kwa hiyo sisi twende zetu ili tujiepushe na haya majanga, kwa sababu ni majanga haya.
Ona, ona, waenda fanya nini huko?
Wewe
Wajua nani huko?
Wewe kama hutaki kwenda ni basi wewe
dada, twende, twende, twende.
Lakini mwajua nani dada huko? Mwajua nani mwenda kufanya nini?
Kesho utakuja tuambia tukikuona una watoto wako wawili watatu.
Lakini sio vizuri. Hamjaaga mnataka kuenda, hamjaaga mnataka kuenda.
Sawa.
Sio hivyo. Tulieni kwenu huko, mwenda fanya nini huko? Mkienda bako mtasemaje? Oh, haya. Endeleeni na huo. Chefu.
Michelle. Michelle.
Nataka baba.
Hebu lete maji ya kunywa mama.
Sawa.
Jua linawaka.
Ndio haya. Baba. Unajua kusomesha mtoto wa kike kuna faida sana.
Na faida?
Ndiyo, kuna faida nyingi sana.
Faida gani?
Kwanza siku hizi kama unavyoelewa, wanawake ndio wanaojali wazazi wao kuliko wanaume. Kwa sababu hata baadaye mwanaume ataoa na familia yake kando. Hata kuangalia kabisa. Lakini wanawake muda mwingi wanafikiria wazazi wao. Na hata akiolewa lazima bado atarudi kwao angalie wazazi wake pia.
Ulisikia wapi?
Baba, hicho ni kitu ambacho nimekiona.
Sasa uwe umeona, uwe umeonekaniwa. Mimi nimesema utaolewa.